Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana mkunaji limemkuta Pele. Kalima Story.
Hiyo ni Kalima Story. Yaani wanatugeza ukisikia tu hiyo ngoma hiyo inaimbwa. Bwana mkunaji limemfika Pele kwakolo, ujue ni Kalima Story. Kuna tukio limemfika, anataka alisambaze, maana yeye huwa hataki akae na kitu moyoni. Kwa hiyo nikishamfika tu anasambaza na speed love kwa mashabiki.
Alikiba kaachia kichambo. E bwana Joh Makini, umesikia huko ulivyo chano na Alikiba?
Kachia ngoma. Jux umesikia huko bana, Alikiba katoa ngoma bana na kuchana kinyama bana. AY vipi umejisikia? Unajifanya gwenu wa Ulaya Ulaya, Alikiba kakuchana vibaya sana.
Harmonize.
Harmonize umesikia bwana, King kaingia.
Chibu vipi?
Kwamba unataka uking kwa mafundo. Mimi ndo king baba.
Hapo na maana gani anaposema unataka uking kwa mafundo?
Kwa yani kwamba unataka ufalme lakini ufalme wa mahilizi. Watu unajua watu wameenda mbali sana. Alikiba. Alikiba bana, huyo msanii ambaye ameamua kumchana aisee, bwana Kiuchila bwana jamaa ndo kakuchana hivyo bwana Kiuchifu wetu kachana na Alikiba.
Awe wai.
AY kachanwa bana vibaya, Dudu Baya bana kachanwa.
Au nani yule? Au nani yule anaitwa nani? Mayunga.
Kachanwa vibaya sana. Unajua Mayunga
Mayunga aliyeimba na Akon.
kachanwa vibaya kwa sababu anajifanya Ulaya sana, kwamba shafanya makolabo na kina Akon. Kwa maana ameamua pite nao waachane, kwamba unataka uking, mimi ndo king baba.
Wakina Rayvanny wanajifunga nafanya nani yule?
Nani?
Yule binti yule aliyefanya Rayvanny.
Yule kanitoka nani kale kani nini kale kahindi si kahindi si kanani? Si kanitoka nani?
Unaona wakina Harmonize wanajifanya wanatoa ngoma na Burna Boy.
Wakina Burna Boy wana
Mwambie mimi Alikiba anasema huko mimi Ulaya nishachafua.
nishachafua sana, msijifanye nyewe mnajua mziki, mziki upo kwangu.
Kina Diamond wanajifanya wanatoa na wakina Alicia Keys.
Shakizi, yani sisi kushakanyaga sana.
Tuishachafua sisi Ulaya.
Kama unaweza nawe mstop mziki tukuone, kama turudi kwenye game.
Anasema kwamba kama unaweza
Stop na wewe game, kwa sababu unajua Alikiba kuna kipindi fulani alisimama mziki na baadaye akawa amerudi. Alikaa si kama mwaka mzima, si miaka miwili bila kutoa ngoma.
bila kutoa ngoma.
Watu sema vipi? Kwa anawaambia kama wewe unaweza kweli, unajiona wewe ni unajua mziki, acha mziki kama yeye, afu urudi, kama utakuwa na mapokezi kama hayo utaendelea kuwa top.
Hivi Diamond akiacha muziki alafu akarudi,
Watu watamisi, anaweza akatembea vibaya sana.
akirudi ndo anaweza akawa na moto hatari.
Anaweza kawa moto zaidi, yani vibaya sana. Kwa hiyo kwa wale waliambiwa kwamba kama vipi, kama unaweza wewe stop alafu uendelee, tuone kama utakuwa na mashabiki. Nashangaa mtu Kiuchila anaacha mziki akija kurudi anakuwa moto zaidi. Au mnyama AY akaacha mziki akawa, au Dudu Baya, what is Dudu Baya?
Eiwa.
Nani yule? Ni yeye na TID top in da. Akaacha mziki akawa moto zaidi. Acha tuone haya mambo ni mazito sana. Alikiba unajua kaweka fumbo zito sana. Kwa atakayejihisi ni yeye atatunga wimbo na kumjibu. Wewe ukijihisi tu ni wewe utatunga ngoma kumjibu.
Naona sasa hivi kale kamstari kama wambie dada zao Kariakoo waje Ulaya kanasambaa.
Waje Ulaya kanasambaa sana. Mwambie dada zao waje. Ndio hizi ngoma inasambaa sasa hivi.
Wakati huyu naye anasema kwamba wacheze na dada zangu, nacheza na dada zao
Na dada zao na kipigo juu.
na mkongoto juu.
Jamani, na mkongoto na mambo ni hatari. Hii ndio muziki. Industry inatakiwa iwe hivi. Mimi ningekuwa ndo msemaji wa Baraza la Sanaa Tanzania. Nataka changamoto, mwekene challenge zozote ili muziki upush. Sio unakuwa unaongea ongea tu, unaimba tu, wewe ni kulialia mapenzi, hata umpigi vidongo mwenzako. Piga vidongo hapa apate hasira tu hata Obama na Chris Brown. Tu hiyo tuamini kwamba kweli hapa jamani mkubwa. Ni mkubwa ila sio Mkubwa Fella.
Kwamba ni mkubwa ila.
Lakini sio Mkubwa Fella.
Sasa Kalima Story bwana akaweza kuposti ngoma ya Alikiba na kusema kwamba kumekucha, wakati Diamond anaishiwa, Alikiba ndo kwanza anaamka. Wakati Diamond anaishiwa, Alikiba ndo kwanza anaamka.
Anaamka.
Harmonize na Kiba mtamuua huyu mtoto kwa pressure, yani Diamond Platnumz, sio kwa madongo haya.
Okay.
Alafu vile kaishiwa lazima ajibu ili arudi mjini, maana kila ngoma anayotoa mbovu. Muuza siso.
Da.
Mule Alikiba amesema
Amesema we ni muza siso. Hivi nini?
sijui.
Oh, mambo mazito sana.
Ndio maana kaambiwa ni kichambo cha UDSM.
Yaani hiyo ni kimeenda shule. Unaona wewe unauza siso, mimi nauza gazeti, wewe unauza ni nini, mimi nauza makapeti. Kwa hiyo sasa nilikuwa namsikiza sana yule RIP mshikaji mmoja alikuwa anaitwa yule Godzilla. Nilikuwa napenda sana kuimba mambo ya siso nini nini, sema wewe unauza siso, mimi nauza magazeti. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo bana Alikiba katoa vichambo ambavyo Kalima Story inabidi akichukue kwamba eti mtamuua Harmonize na Alikiba, mtamuua kwa pressure.
Mtamuua brother kwa pressure.
Huyu jamaa mbona anaona kama kaposti yeye yupo trending namba 1 mpaka namba 4. Au watamuaje? Yo, jamaa mbona wimbo hajamgusa hata hajamtaja jina, lakini Kalima Story kajiongeza kwamba ni Diamond Platnumz ndo kapigwa kichamo na Alikiba.
Kwani ni Diamond?
Kweli ni Diamond kwani?
Mimi nilikuwa nafikiri AY.
Mimi nilikuwa najua mtu mwingine kabisa. Mimi nilikuwa najua hata Temba, Chege.
Chege Sonaga yuko mara South Africa.
Yuko ma South Africa, manchi ya watu kule. Mimi nilikuwa najua hata Keyala wa TMK, Juma Nature.
Alafu mimi nilikuwa najua nani, nilikuwa najua hata nani.
Nani?
Huyu mheshimiwa ambaye sasa hivi kaingia kwenye udiwani
Nani?
Tanga huko.
Okay, Mwana FA,
Tunaona naye alikuwa ameenda South Africa mpaka akarudi na corona
South Africa, ana corona ya. Kwa jua watu kama wale, lakini watu wanajiongeza tu, mtu hajatajwa jina. Wakina Kalima Story wanasema Diamond, Diamond kumekucha.
Kuna wasanii wengine wako Ulaya kabisa.
Wengi sana wakina Mbidoge kwa kule Ulaya, si wakina nani yule yupo asiyeshaacha muziki yule, siku nyingi dem namfukuzia. Ni nani yule? Yule yuko Ulaya kwa anacheza kwenye mabarafu sasa anakimbia.
Ah, Hussein Machozi.
Zedian Hussein Maya. Yuko Ulaya shakaacha muziki, yuko kule anakula burudani, anacheza si magofu nini.
Au shaka hajaacha muziki. Bado anaimba, bado anaimba.
Anafanya muziki. Unaona labda ndo yule ambaye yuko Ulaya mpaka sasa hivi anapiga
Yuko yeye Italy.
Italy, kule kule Ulaya. Unajua bana, sasa kajua ndo hao lakini wakina Kali wamejiongeza wakasema ni Diamond Platnumz ndo kapigwa kijungu.
Diamond. Huyu hapa anasema kwamba Kalima Story kwa kujipampu tu na kujiropokesha huko vizuri. Sasa hapo kafanya mziki ama kaimba majungu. Eti unampa pressure Diamond. Anasema kwamba wewe hujielewi wewe. Na kila siku huwa anakuambia maybe ukiziba hilo pengo lako la hapo mbele ndo.
Unajua mdada nataka nianze kumfuatia sana. Huyu Dupa. Huyu Dupa alimtoa Nishai nani Gigimani.
Dupa.
Dupa Scarlett.
Alafu Dupa anasema anatembea.
Dupa kila kona, kila kona yupo. Dupa yupo likizo. Unajua ni mwanachuo, unasikia yupo chuo, lakini sasa unajua wanachuo wamefunga. Sasa yupo feed anacheza na watu. Kalima Story kachezea kwa Dupa.
Huyu anasema kwamba Mondi ni jeshi la mtu mmoja na kwamba wanajua bila kumpiga majungu kwenye nyimbo zao ngoma haziendi mjini. Kwa sasa kwamba kipindi Diamond anampiga majungu Kiba ulikuwa wapi?
Okay. Kipindi
Diamond alimpiga majungu Kiba?
hakutaja jina, watu wanajiongeza tu yani.
Hata Alikiba?
Hajamtaja jina ila watu wanajiongeza kwamba hii kulingana na hii kitu huenda hata ni mdogo wake au amewaambia kina Kili jana walio na kina Chidi, mjifanye nyinyi wa Ulaya, mimi nishatembea sana.
Kili na Chidi.
Nyie vijana nyie bado sana. Au umeenda kwa Konde Boy nafikiri washafika hata Ulaya. Nishafanya kazi na watu wakubwa mimi. Lakini watu wanakimbia tu ni Mondi, Mondi, Mondi. Atakaye jibu ndo atakuwa mhusika.
Ya.
Washangi na tungo bonge ya hip hop hapa. Yeah, bonge la fake kwanza shinga moshi tu. Yeah, zombie. Bongo huyo atakaye jibu, atakaye wahi kama ni Harmonize kama ni nani. Utajua kwamba huyu mtu huyu.
Labda Yankila.
Hata Yankila. Usijua.
Unaweza kukuta, yani unaweza kukuta ni Sharo Mwambo. Yaani vitu ni
Hata nani yule mwenye jino limekatika amejakunta.
Kwa yani ni hatari.
Yule yeyote, unakuta hata ni Kitale, yani yeyote tu atakaye, lakini watu ndio hivyo wanamkimbia moja kwa moja kama ni Diamond, ile dongo la Diamond.
Au Vanessa Mdee.
Ete lakini Vanessa Mdee hana dada, lakini hana dada.
Si upo naye Ulaya? Ana mdogo wake.
Ana mdogo wake. Hatujui ni nani, hatujui kwa kikweli, hatujui.
Ndio ni hatari. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, ufanye kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, wewe wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.